Anayeshindwa kujielewa katika utumishi wa wananchi atupishe ya kabisa kabisa, huwezi aje. Lazima tukae kwenye utaratibu wa kujua sisi ni watumishi tu kwanza, tunawatumikia wale waliotuweka hapa.
Huyo ni mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akizungumza na watumishi wa serikali katika wilaya ya Handeni, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuripoti baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo amewataka watumishi wa serikali kuwajibika kwa masaa 24 kwa kuhudumia wananchi, huku akiwataka wakuu wa wilaya kuacha urasimu kwa kugawa madaraka kwa maafisa tarafa kama anavyoelezea.
Haya maurasimu haya mabureaucracy ya ajabu ajabu, mpaka niende mimi, mpaka nionekane mimi. Oh, mimi akinipigia mtu simu, swali langu la kwanza ni akinipigia kutoka Handeni, DC analijua? Na ndio ameteuliwa yeye awepo hapa kwa ajili hiyo. Hizi kazi za utumwa zina karaha. Ndio maana ukitaka kuifanya uifanye kweli. Kiago kama huwezi acha.
Akisoma taarifa ya wilaya yake, mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila amesema kuwa changamoto kubwa katika eneo hilo ni swala la umeme katika maeneo mbalimbali, ambapo vijiji 41 havina umeme katika vijiji 91 kwa Handeni vijijini, huku mitaa 26 kati ya 60 nayo ikiwa pia haina huduma ya umeme.
Handeni vijijini na jumla ya watumishi 2130, lakini tuna upungufu wa watumishi 878. Handeni mjini ina jumla ya watumishi 902, tuna upungufu wa watumishi 328. Kwa jumla kwa wilaya nzima ya Handeni tunao watumishi 3032 na tuna upungufu wa watumishi 1206. Upungufu huu umelenga sana kwenye afya na elimu. Idara ya afya ndio tuna upungufu mkubwa sana.
Mkuu huyo wa mkoa yupo kwenye ziara ya kujitambulisha ambapo amefika wilaya ya Handeni na Kilindi na ataendelea Korogwe na Lushoto na wilaya nyingine. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.